Like wallabies, thugs them a away. Full of style from me 80s, so we like a street. Ya coulda think say we roll like a Maccabee them. Bunkery crowd and be a girl them a follow away. Bad like wallabies, thugs them a enemy. Full of style from me 90s, so we like a street. Ya coulda think say we roll like a cha la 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 la.
Ah,
Bro, we ended up winning ile pesa ya mastude ile yenye ilikuwa inafaa ikuwe ile ya bahasha, na ilikuwa ni 20 Gs. So kutoka tulitoka na 40 Gs.
40.
Monkey ndo alikuwa msee wa kwanza hata alitufungulia. Mimi hapa place nimekaa, yeye ndo alinifungulia Facebook account. Tulichukulia hiyo show kama wenye wanafaa the opening acts, na weirdly enough ni kama Shavian Slice walituopenia.
Mm.
Instrumental ya Chakademas and Pliers. Hii tin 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 tin
T, T,
Uh-huh.
tin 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 tin.
T, T, T.
Monkey anakuwa na kiburi fulani imetusaidiaga itao, akamjibu, we are not June Rapture, in fact we are way better than
Mm.
Better than.
June Rapture. Bro, mimi intro yangu kwanza itakushow mimi si msee wa hapa, even though mimi ni msee wa hapa.
Yeah.
Mm.
First things first, mimi ni msee wa hapa, lakini tena mimi si wenyu. Here I start my creation process from the melodies. My favorite song nikiwa mtoi ilikuwa hii ngoma ya Ando Andolo Psycho Andolo ye mama ah ye nanga andolo.
Yele mama andolo, ando, ah, yele mama andolo. Hello world. Welcome to yet another episode of the Ideal Corner podcast. Lady Yao is in the house. Na today we have a guest.
Yeah.
Yeah. Tuko na guest mwingine mmoja hatari sana.
Yeah.
Kama wewe ni artist lazima hii jina unaijua.
Mhm.
Na pia kama wewe ni mtu wa kusikia mangoma, lazima umekutana na kazi yake mahali.
Mhm. Mm.
Black Angel, niambie man.
Yeah. Yeza.
Welcome to the corner.
Thank you, man. It's a pleasure.
Hapa mambo yuko wa moto at times.
Huu kwa gamoto, si ndio?
Yuko wa moto. So before tuanze, there's a deck of cards hapo mbele yako.
Basi ndio hiyo. Yeah. Yes.
Chagua moja.
Chagua tu a random card.
Yes.
Quote tu yenye utapitia, alafu utatuambia what you think of the quote.
Ah, nice. Just a random card, yeah?
Yeah.
Any.
Random tu, yani.
Okay.
Unaweza enda katikati, unaweza anza na juu, unaweza any.
Let me choose one. So rudisha hii. Ooh, nice.
What is say?
What does it say?
Tension is who you think you should be.
Uh-huh. Bro.
Relaxation is who you are.
Mm.
Damn, it's a Chinese proverb.
Mm. Mm.
This one is speaking directly to me.
Walai. Bro, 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 bro,
Why?
Yeah, man.
bro, bro.
Why do you say so?
If I can expound, let me read it again out loud, yeah?
Mm.
So
Mm.
Yeah.
inasema tension is who you think you should be. Time uko perplexed, at the end of the day things are running in your mind, uko na ideas mob, nini nini, there's anger issues, nini nini.
Yeah.
Mm.
Kuna uko unsettled, si ndio?
Yeah.
Unapataga that particular time ndo akili yako ukuambiaga ati ule Oscar maze nafaa niende ni bonde naye vibaya sana leo ajue mimi ni nani. So unapata hiyo ni anger na tension tu ninakwambia huu ndo ni wewe, ambia Oscar wewe ni mtu kama gani, ambia wase wa kona wajue Black mazee si mse wanafaa mess up now, si ndio?
Atanitambua. Inakusumbua, yeah. True.
Mm.
But time una relax na una realize
Bro, ilikuwa kitu ndogo.
hata ukikula mali yako kidogo kama Black hivi, once umetake one or two puffs una realize, hey, damn man, ningechoma man.
Ungeharibu.
So that is the true you. Time umetulia na una realize zile za kumbe naweza pumuaga tu, just take a breather.
Mm.
Pumua tu, life is not that serious, man.
Mm.
It's never that serious.
Somewhere that when you are angry, it means your boundaries were crossed.
Yeah. Yes. Yes.
Mm.
When someone is angry, angalia tu boundaries zake zilikuwa crossed.
True.
Mm.
Unaona?
True.
So that's why it's very true by
Yeah. It's a nice one, man.
Yeah. I think me, one notion I live with, you can only control what internal.
Yes.
Mhm.
Vitu external wachana nayo. Hata isikusumbue akili.
Yes. Kabisa. Kabisa.
So, karibu man.
Asante sana, man.
Feel free to
Yes, that's a nice way to kickstart it, man.
muhimu walai, muhimu.
Bana, lazima to reflect about life pia.
Life man, inakaa mingi na vitu zake.
Very important. Yes.
So, kwa watu wakujui, mimi naenda kujua producer mwingine mmoja hatari.
Yes. Yeah. Thanks sana, bro.
So tunataka tuelewe journey yako.
Yeah.
Black akiwa mdogo alikuwa anapenda kufanya nini?
A Black akiwa mdogo alikuwa anapenda kufanya vitu mbili.
Yeah.
Wase nimegrow now, my childhood friends know. I loved music so, so much. That was my first love.
Mm.
Yeah.
And then the second thing I fell in love with was football.
Football.
Yes,
How did I know?
Oh.
so yeah, yes.
Karibu niseme. I don't know why. Ama ni mguu.
Hebu guess, ngoja ngoja, guess position alikuwa anacheza.
Hmm?
I guess.
Striker.
Ah, no.
Winger.
No, I wasn't a winger. Venye mi ni mdogo hivyo bro, mi nilikuwaga fullback.
Wing.
Center back.
Ah.
Nilikuwaga fullback.
Or full back gani, right or left?
Yes, fullback. Number two. Number two. In fact,
Wow.
Bro, hatari.
my role model kwa football alikuwa ni Bosingwa, Jose Bosingwa, a Chelsea player. Na mi ni fan wa Chelsea.
Mm.
Hey bro. Vile nafaa.
There's only one London team, bro. London is blue.
Ah, the
Hey.
London is blue, man.
blues bana, blues, yeah.
Yeah. So my passion sana sana I would say ilikuwa into music. But sasa futa ilikuwa ni juu ya Mbuyu kwanza. Mbuyu amecheza ball.
Mm.
Oh, nice.
Ah.
Amecheza ball. There is this club called Real Kisumu. Real Kisumu hao ndo walikuwa wale ma founders wa Real Kisumu.
Pioneers, yeah. Yeah.
Mm.
So he played for Real Kisumu, akachezea Sony Sugar pia amecheza, that was in Awendo.
Yeah.
Yeah, so passion tu ya ball ilikuwa na yeye, but sasa ya mziki ni mimi, of which I think in my generation, in my entire generation from nyuma mpaka sahii, I'm the first one.
Mm. Mm.
When do we break your chain?
Mi ndo wa kwanza.
Wow.
I think wakiongelea watakuwa wanaongeleanga Elvis, because that is my official name. Fanya kama Elvis.
Oh, nice.
Mm.
Fanya kama Elvis.
Oh, okay.
Kulikuwa na babu yenyu fulani ama uncle yenyu fulani. So that is me.
Oh, wow.
Oh, okay.
Hata the name.
Yes.
Unajua Elvis was a rock and roll god.
Elvis Presley.
Yeah, Elvis, yeah.
Mm.
Kumaanisha buda yako ni kaa alipiga research yake
Yes. It was blessed.
My
kwanza.
Actually, uncle yangu, Uncle Isaac, the day I was
visions.
Oh, nice.
born, mi nilikuwa napigia story na mom.
Mm.
Day nimezaliwa tu hapa karibu Migosi Hospital.
Okay.
Mm-hmm.
Yes. So day nimezaliwa October 10th, mama ananiambia ati Uncle Isaac akikam kunicheki akauliza sister yake ati, "Ah, huyu anaitwa nani?" Mama akamwambia anaitwa Elvis.
Mm.
So he said it in Luo ati, "Ah, Elvis Presley jawer. Mae dhi wer marach."
Jathum.
Exactly. So it was ordained, man.
Ah, walai.
Yes.
So we want to understand, so childhood ulikuwa na hiyo passion already.
Yes. Yeah.
So hizi instruments ukaanza kuengage nazo at what point in your life?
Now that is now production, yeah.
In production, yeah.
Huwa napea credit sana to my big brother Kisumu, wanajuanga Monkey kama my big brother, that is Crazy Monkey.
Mm.
Big up uno dear himself, my G. Yes, that is my big bro. Huyo ndo nimeanza sasa na yeye safari ya mziki officially, nikijua, yeah, there is that self realization na kuna kuwaga na
Yeah.
Mm.
ile msee anatembea na wewe kwa journey yako, anakuambia niaje bro, umetembea hivi for long, but we can now do this together.
True.
Mm.
Together, yeah.
The journey started na Monkey officially in 2005. That is when we officially met.
Wow.
We were linked up na our first producer. He's now in Belgium, anaitwa Billy Graham.
Oh, okay.
Mm.
Billy Graham paved the way for me and Crazy Monkey and Drake C, Prince, and the whole of Jankinati crew.
Mm.
So I was recording with Billy at the time, doing dancehall.
Yeah.
Nilipenda dancehall music tu venye bado nimekwamia tu hivo. And then Monkey pia.
Tudropie ba moja kwanza. Ba tu moja.
All right.
Yeah, twende.
Bad like wallabies, thugs them a away. Full of style from me 80s, so we like a street. You coulda think say we roll like a Maccabee them. Don't carry crowd and be a girl them a follow away. Bad like wallabies, thugs them a enemy. Full of style from me 90s, so we like a street. You coulda think say we roll like a cha la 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 la. Rrr.
Ah.
Black Angel Dopey got me there representing. Yeah, man. So the journey started.
Yeah.
Billy nikirecord na yeye alikuwa anajua of course the artist is doing dancehall.
Yeah.
Mm.
So Monkey at the time mi sikuwa nimempata kwa studio. So when he came to record his tune, akaambiwa na producer. So yeye pia alikuwa anafanya dancehall,
Yeah.
Mm.
akaambiwa na producer that, hey, ni aje hii place umekam kuna kwaga na boys fulani mbad dancehall sana, so mi ningependa sana umeet boys.
Mm.
Akaplayiwa doba zangu. So Monkey fell in love with my songs, akaishia kwao. The next day mi nikikam studio, the same orientation Monkey alipewa, mi pia nikapewa na producer.
Mm.
Akaniambia ni aje, kuna boys fulani hapa ni newbie mbad sana, nataka usikie ngoma zake na nataka mfanye nini, mfanye ngoma pamoja. So when I heard the song, Monkey, remember, alikuwa amefall in love tu na ngoma zangu, so it was a mutual tu relationship tu, we just fell in love na ngoma za each other too.
Yeah.
So when we linked up officially, he is the one who suggested that we form a group called Jankinati. So Kisumu anajua Jankinati.
Mm.
Mbaya.
Mm.
It's a legendary group. So that is how the journey started, mimi na Crazy Monkey. At the time, he wasn't a producer. At the time, mi hata sikujua anaweza kuwa producer.
Producer, yeah.
So when Billy, fast forward, when Billy traveled out, ilibidi bro lazima turudi back to the drawing board na to re-strategize, because at the end of the day,
Mm. Mm.
Very important, yeah.
lazima content bado ifanyie nini, iendelee.
Iendelee, yeah.
Endelee. Mm.
So Monkey being that yeye ako slightly older than me, mi bado nilikuwa high school at the time. Yeye amemaliza high school mbele yangu na 2 years.
Wow.
So huyu ni msee ashagain experience za life huku nje, time bado we bro, we unakuna balls huko shule.
Wewe bado tulikuwa tunaita ball warming, ile donut asubuhi na kuchapa huko.
Kaniambia ni aje my G? Exactly man. So akaniambia, I remember what he told me. Aliniambia, "Kid bro," alikuwa hadi leo ananitanga tu kid bro.
Yeah.
Ananiambia, "Bro, we nitaka tu usome. By the time unamaliza shule utapata there's a comfort zone for you, place unaweza record tu easily." Naelewa? Now kuna kitu sija mention.
Yeah.
Sisi wase wawili tunatoka from two different worlds. Monkey ni naweza semaje, ye alikuwa ni tunasemanga mababi, mtoi wa mababi, mapunk. Then sasa mimi nilikuwa ule mtoi wa ghetto, resources zero, ni wewe na Mungu tu.
Mbaya sana. Zero.
Ukiamkaga asubuhi ni wewe na God. So Monkey aliona zile za I think hata ni God ndo aliongea through him.
Through, yeah.
Yes, akamshow this is the guy, this is the right person for you kutembea naye kwa hii journey.
Yeah.
So he reached out to me, akaniambia atashika mkono yangu. That is the one thing he ever told me before anything. Yani siwezi sahau. Naambiaga wewe nitashika mkono yako mpaka place mimi naweza, bro. Na ameshika mkono yangu, bro, up to where we are today.
Hey bro, big up Monkey.
The first time I recorded ni kwa Monkey. Naelewa? I was his labrat. Hadi leo anasemanga, "Bro, unakumbukanga you are my labrat?"
Eh, hiyo ndo.
So sound engineering ya Monkey alilearn akitumia Black Angel. Wati oh, vocal inafaa imixiwe hivi, Angel simama kwa mic. Oh, sijui vocal unafaa uwekege effects fulani ama reverb fulani ama sijui sound engineering talearn na Angel. So I was the labrat up until alishika rada akakuwa sasa my official sound engineer. He was now my first music, my second music producer after Billy. Naelewa? Then kole, tukamaliza high school nikaenda kole.
Yeah.
Bado niko tu na Monkey. Ona venye journey imeanza mapema. From primo to high school, sasa ni tena naingia kole.
Mbali sana. From primo high school sasa mko kole.
Nikiingia kole, Broski asha set up studio already, SBRS ina run, that is Street Breeze Records ya Monkey ina run.
Yeah.
Mimi ni shule, mbuku nini nini, Monkey pia anapiga, anafanya tu shughuli zake.
Yeah.
But at the end of the day, the goal is yeye afanye mziki, asha identify path yake as a man. Mimi bado nilikuwa tu ule boy mwenye kama kuna party tunaweza ruka, tudundie wapi?
Eh, epi, epi, epi.
Ama kidogo kidogo, yani usanii unagusia gusia tu kama maji baridi.
Yeah.
But hauko that serious. So after nimemaliza kole, unarudi unakuwa sasa a man, una face life.
Yeah.
Jamaa aliniulizanga tu story moja tu nikiwa mtaa yake day fulani kwa studio. Ati bro, utakuwa unalalaga tu ukiamka ukiwatch movie.
Hiyo ndo maisha unataka kuishi.
Venye umeweka hivyo hivyo ndo aliulizaga, hiyo ndo life unataka uishi? Nikamuuliza, bro, ni aje? Ati hapana bana bro. Studio setup iko hapa bana. Hii ni MIDI keyboard bana. Hii ni computer bana. Hii ni mic.
So
Si uanza hata kugonga kitu.
kulikuwa na hizo equipment zote na wewe ukuwa una take advantage of it.
Ai bro, mi nilikuwa msanii. Mi kazi yangu ilikuwa ni niimbe.
Ulikuwa msanii. Ushafika, ushafika.
Mi nishafika bro wangu mbigi ako na studio tena nisumbuke mbona? Atulipi session.
Walai.
Naweza record anytime na die. But this guy was like, huyu msee ako na potential na ajui. If you are an artist, na hii ni challenge napeanga hadi wasanii wangu.
Amekalia.
If you are an artist unaweza create doba, bro, you can produce music.
Mbaya sana.
Because si unajua venye key ya ngoma yako inafaa iende. Unajua hii ngoma nikiimba na hii kita ni nyonga.
Yeah.
Itakunyonga ya.
Nikiweka kwa hii kingine nitakuwa comfortable nayo, na get? So akani challenge, akaniambia hapana bro. Amkaga tu asubuhi na uangalie kitu unaweza do. Na get? So that is how the journey started. The next day, si ana tunaongea naye leo. The next day asubuhi I'm the first one namnokia kwa bedroom yake. Tak tak tak, bro ni aje? Hebu kama usikie hii beat nimeunda.
The next day.
The next day he can attest.
Walai.
Aka kuplay tu beat hivi. The first thing Monkey alisema ni bro, tuna recording ngoma. Hiyo ngoma tu iko mpaka kwa Reverb Nation hadi leo. Iko hadi leo bro. The first song we ever did. Na ako na hizo metadata zote.
So hii time yote tuseme
Wow.
Yes.
ulikuwa una learn in the hindsight na uko na subconsciously huko unajua.
Yes. Na mimi sikuwa najua. Because I was surrounded by greatness. But they come to think of it, right from time ya Billy, because Billy angeza do ishi yake hapo hivyo na mnaona. Ni ule producer akipiga beat, anapiga beat mkiona.
Na unaiona hapo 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 ya.
So unajua bro the basics na una learn, oh, kuna do inaitwanga Fruity Loops. Ah, kuna do inaitwa Samplitude. Kuna do inaitwa Cubase. Ah, oh, kuna Logic Pro, kuna Pro Tools. Ah, okay. Like that, like that. So mi nilikuwa na learn but subconsciously tu venye unasema hivyo. Una ujui, una learn.
Yeah. Ujui true.
Exactly. So when the time came, yes.
Hadi yeye mwenyewe akashtuka akasema, huyu bro.
Exactly. Tuna rekodi.
So from the next day akaniekaga officially, so mi ndo ni beat maker SBRS, then yeye ni audio engineer. So unapiga beat alafu unaacha kazi kwake, ana record msanii, ana master, ana edit, anafanya engineering zote, ana release ngoma.
Bro.
Then from there akaanzanga kuni appreciate. So not just as a brother, but pia ndo ukuwe na ile morale ya kufanyanga daily.
Yeah. Ya kufanya kazi, yeah.
So kama project inaundwa na thao 10, huyu jamaa ata make sure atang'ang'ana sana kupe three quarter, yani achukue three quarter to save and then the rest akupea, kwambia ni aje bro, ndo hii tusha save hii na hii na hii, we pia bro chukua kwako hii. Sasa hata kama umekaa umetulia hata na thao yako 4 ama thao yako 3 bro, at the end of the day sio ulikuwa umekaa tu na yes
Bro, ulikuwa umetulia tu, huko na
Ungekuwa na
man.
expect, yeah.
watch movie instead.
Yes. Wewe ulikuwa actually tulikuwa tuna watch tu movie na bro wake tena mdogo.
Yeah. Hey bro, your journey to me it's just interesting juu vile at times life vitu zina align tu.
Yes. Yeah. True.
Juu childhood ndo hii umezaliwa, bro, you are in love with music.
Yes.
Wewe umesema tu hapa nataka ni produce.
Yes. Yes.
Primary ndo hiyo umefika already, ushaanza kukutana na wasee wenye wana shape journey yako through the
Yeah.
Yes.
music industry.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So kitu tu ningependa kulearn, ukiwa artist ulikuwa unaimba from high school ama primary? Ulikuwa unaimba,
Seme tu right from the moment nilijua mimi naweza bonga.
ulianza kuimba?
Nilianza tu from utotoni tu.
So hiyo ni utotoni tu.
My favorite song nikiwa mtoi ilikuwa hii ngoma ya Ando Andolo Psycho, Andolo, ye mama ah, ye nana andolo.
Yele mama andolo ando yele mama andolo. Hiyo ngoma na ilikuwa kali.
Yeah. Penda vibaya sana.
Hiyo.
Na ile mtoto singuo utama mtu mama chinguo.
Hiyo ni gani? Hiyo sijui.
Nilikuwa mdogo bro, so unapata una vibe tu juu unasikia ngoma ikicheza kwa redio.
Una pick tu.
So hiyo interest tu.
So parents wako by that time already walisha embrace. So vitu za ngoma nini nini.
Siwezi sema walikuwa wameiembrace because at the end of the day they are African parents man, lazima wa rebel.
Soma kwanza kitabu.
Huh? Oh, kwe daktari.
Soma, soma ukuwe engineer, soma ukuwe sijui nini. So siwezi sema wali embrace because at the end of the day hadi saizi ukiangalia unaweza sema mother tu ndo labda na support na ni kwa umbali juu sasa napata na pia mtoi amekwamia the same thing over and
Yeah,
Over and over
over and
umeipenda
and over,
over,
yani.
yeah.
umependa, so inabidi tu apende juu unapenda. Yeah, but wange support tu ile fully bro, wase wengi tungekuwa mbali sana.
Bro, hii journey yako ni interesting vibaya sana.
Yes.
Juu si watu wengi unapataga kuna hiyo passion na love yenye unatamani kufanya kitu.
Yes.
We yani kitu inanibamba, journey yako all the way to imekulead hapo.
Yes.
So kole ulisomea nini?
Kole nilisomea journalism and mass communication.
Walai, so unaona tu bado tu journey yako ina
Yes. Bado tu ni hapo tu kwa mic tu hapo
Alignments.
align tu yani.
ni kwa mic tu hapo tu ni kwa mic bado tuko kwa mic tu, na mimi nilikuwa nataka nikuwe radio journalist so that ni stick kwa mic.
Wow.
Mimi sikutakaga hizo vitu za unanieka naenda ni report sijui wapi ama sijui nikuwe field reporter. Kwa natakaga bro ni host show. Kwa nime envision hivyo vibigi sana, lakini at the end of the day how many youths wana languish without jobs hapa nje?
Noma.
Wengi. Yeah, so inabidi tunafungua akili.
Noma mbaya sana.
If you have talent, go for your talent man.
Go for it, man.
Yeah.
Yeah man. Hey, chase your dreams man. Talent ni bigi sana actually. Hiyo ndo it's the biggest resource we have. Yes.
For me kitu naweza sema ni ati tukiongelea Kisumu, you are the only dancehall artist mwenye mimi naweza sema.
Yes.
Sidhani ka kuna mwingine. So hadi akuja tu atuambie ama atupe kitu kwa email.
Kwa kuna wengine ajitokeze atuambie. Pull up my man. Come out no man. Eh man.
So kitu what I want to understand ni how is it being the, tuseme quote and quote, the only dancehall artist in Kisumu?
Yes.
Hiyo journey ilikuwa aje?
Kwanza nisi discredit wale wasee wako hapo nje na wanafanya dance. I wouldn't say I'm the only one.
Ndio maana nimesema quote and quote.
But tuseme
Hao wengine hawajajitokeza.
But I guess like coming up, like hiyo time, unajua kuna hiyo time, not everybody understood what dancehall was.
of course. Yeah.
Dancehall is.
Yes, yeah, it was hard because remember it was a learning process kwangu na the crew, that is Monkey, that is Jankinati as a whole. So tulikuwa tuna do na at the same time tuna learn. Learning in the sense that Patwa is a foreign language.
Bro.
Bro, convince mzungu abonge Kijaka.
Yep.
We wacha. Yani tu kuconvince tu mtu amezoea waangla receiving ngoma ndo ile bro.
Hivi, bro ni ngumu kwanza in Kisumu.
Eish.
Bro ni noma.
Ndo nashindwa eh.
Tulikuwa tunaanzaga, I remember, mi ndo nilikuwa naekaga naanzanga intros. Naingia pale na patwa ya man dem fin was blah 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 brr, brr, brr.
Watu wanashindwa, huyu ni mwenda wazimu mgani mmetuletea?
Exactly. But sasa authenticity wanasemaga kufanyaga kitu alafu unafanya kaa unaimaanisha inasaidiaga sana.
Yeah.
Ukipackage kitu na mediocrity Bro, wase we receive na mediocrity vibaya sana.
True, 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 true.
Yes, yeah. They will sense.
Lakini ukijipackage tu ati unaonanga mu upendaga venye kina Obinna walijipackage. Unaonanga venye walijipackage kama Nigerians ye na Ofweneke.
Bro.
Mm.
And that ish worked out, my G.
Ikastic. Mm.
Hata mse ukiona Ofweneke huwezi jua ni Mluya wa sijui wapi wapi.
Yes. Wa hapa tu, bro. Obinna Jaluo yetu
Jaluo tu wetu bana.
Mm.
wa hapa tu. It's called mastering your craft.
Mm.
Unajua bro, kwanza number one, hii kitu ni foreign. So acha tu kwanza ni master hii kitu, by the time nasimama pale sijiaibishi.
Yeah.
Cha muhimu ni hiyo, usijiaibishe.
Yes. So we had to take time. Tena credits to Banki. Unakumbuka hiyo time yenye sasa tunaanza kujua Opera Mini, ndo Opera Mini inaingia. Hiyo time
Yeah.
Mm-hmm.
kumbuka mi hata kukuwa na hiyo phone ingeza ingia Opera Mini ilikuwa ni shida. Mi ni mtoi wa ghetto.
Blunder.
Monkey ndo alikuwa msee wa kwanza hata alitufungulia. Mimi hapa place nimekaa, yeye ndo alinifungulia Facebook account. So inamaanisha most of the things nililearn kutoka kwake.
Oh, wow.
The sense that bro, hata hiyo patwa we used to download PDFs.
Yeah.
Ndo ulan.
That guy used to download PDFs.
Mm.
Ndo ukae chini bro na mbuku kama hii unasoma wagwan, there's a translation meaning what's going on, how's they going.
Unaisoma. It means this. Oh, wow.
Kuna unu good inamaanisha are you good, unu ni you, like that, like that.
Mm. Are you
Mus mus ma, hiyo inamaanisha rat. Sijui nini nini kuya, hiyo inamaanisha come here. So we bro, we used to read PDFs ndo uelewe hii lugha inakaa aje. So we just don't chat vitu tu from nowhere tu.
what?
No, yeah, ati niko na
Mm-hmm.
So we could listen. So kulisten ni kusikiza mangoma za dancehall mo.
Mm.
Because bro, utasikiaje ngoma ya Wangla na unataka kuimba dancehall?
Bro. Ulipick inspiration from Vybz Kartel ama ulipick inspiration?
My biggest dancehall inspiration by the time was Elephant Man.
Bro,
Ah, Pon de River.
Yes.
Swift.
Yes man.
Pon the Jam.
Swift.
Na the first song ya Elephant Man yenye nilifall in love nayo ni hiyo Pon de River, Pon de
Hey.
When did
Bank,
Hey.
hiyo.
Yeah.
That is the first one. So from there interest ikaanza tu kupanda panda tu pole pole, una realize ah, hizi madoba zoo nice. Wewe pia ni
Mbaya sana.
Mm-hmm.
mdogo, wezangi jiambia ati ni some Caribbean country, unajuaga tu ni Jamaica tu juu unasikia tu Jamaica Jamaica, but ukiambiwa hata kwa map point Jamaica iko wapi hiyo time hujui.
Mm. Hujui kwa
Plus I also think hiyo ndo ile time ndo Kenya sasa tulikuwa tushaanza kuaccept hiyo rhythm,
Yeah, dancehall sasa
Yeah.
dancehall nini.
bas.
Mm.
Yes.
Eh, walai.
But it wasn't an easy journey, by the way. Ah, it wasn't easy.
Mm.
Because venye nimekwambia ukipanda stage, unajua ukiongea na Kijaka kama ongea na Kiswahili watu watakusikia vizuri.
Yeah, watu
Mm.
But the moment nimeanza wagwan people, okay, watasikia tu hapo watajibu, wengine wana float, yeah.
Wengine wana float.
But it wasn't just a walk in the park. But here we are, man.
So market ilikuwa accept aje? Sasa tuachane na hawa. Walikuwa accept ama kuna venye
We were accepted, bro.
Mm.
walai.
We were accepted. Hiyo wanajua. Kawa wanapinga watuambie, the market ilitu accept.
Mm.
Kwa comment section, yeah.
Jankinati, because remember kitu ilitusaidia tulikam sasa tulikam as a crew na wave fulani.
Mm. Mm.
Peeps remember Jankinati, man.
Plus hii ni kitu mpya watu wapi?
And then sasa jam session was our bro, jam session was our biggest breakthrough.
Mlikuwa mnatwanga wapi?
Mm.
Jam session zetu tulia Dona walitujua, Kimwa Grands Hotel if they remember walitujua, Highway Village Inn walitujua.
Mm. Mm-hmm.
Kuna hii Grills ilikuwa the first club yenye ilikuwa na Wahindi bro, hii Kisumu.
Mm.
Grills tulikuwaga pale, so every Sunday we could go there.
Mm.
That is how we linked up na tuli creating bond na DJs. So DJs at the time were our best friends.
Yeah.
Because bro, DJ akipull up ngoma, we kama fan utadance.
Lazima.
Hauna budi,
Mm-hmm.
La, hauna option.
hawezi mpiga.
Hauna option.
Mm.
Akipull up, amepull up. Big up to DJ Rakim wa Soundcheck. Ah, that guy did us solid, man.
Hiyo time nyie mkupata gatekeeping kama vile kina DJ Pinyo walikuwa na
Mm.
There was at the
Mm.
ah, yeah.
Mm.
time, by the way, because remember when we were coming up, we had Shavi and Slice. Girl, click that. Who said that? Girl,
Girl,
Mm.
Shavi and Slice. Give them
get them
Oh,
a run.
around, oh
wow.
Oh, girl, you better relax.
girl.
Ah, man.
And have some fun.
Ah, man.
Hey.
Big up to the legends pia. So remember the time, hao ndo alikuwaga the cheat, my guy. Then tulikuwaga na Red Sun na bado tulikuwaga na
Mbaya.
Yeah, Red Sun.
Waire.
Mm.
But advantage was, venye umesema tu mpaka saizi, ukiangalia in Kisumu na ukiangalia, si tunasemanga Western Kenya as a whole.
Mm. Yeah.
Kisumu ni ndogo.
Yeah, true. Hey, Western region yote.
Si tunachukuliaga the whole of Western Kenya.
Mm.
Ukichukuliaga the whole of Western Kenya hakuna msee.
Mi na believe Western region yote tu ni Kisumu.
Exactly.
Mm-hmm.
True, hakuna.
Hakuna msee. So hiyo ndo kitu ilisaidianga ku ride on. Tulichukulia hiyo kitu na serious zile za bro, hakuna msee anadui shit side ingine kama sisi. So ka kuna shows zimetoka huko hivyo, Wa make sure wakifika huku hivi lazima watafute.
Mm.
Na hiyo kitu ilituwakia cause I
Walai.
Mm.
remember the last show ya Shavi na Slice, kama wana hit bro, na hiyo gial yao na How We Do ilikuwa ina hit. When they came here, mafans walikuwa wa kwanza kusema Jankinati hatukuji hiyo show kama Jankinati hawako.
Lazima wakue.
Lazima Jankinati wakue.
Mm.
Na bro, tulichukulia hiyo show kama wenye wanafaa the opening acts, na weirdly enough ni kama Shavi and Slice walituopenia.
Mm.
Because tuliopen wakaperform, mafans wa Kisumu na venye wanakuwaga vichwa ngumu wakafanya zile zao,
Mm.
Warudi.
tena tukarudi after wale maboys wameperform.
Mm. Mm. Oh wow.
So it was like it was our main event. So ilitusaidia sana bro, ilitusaidia sana sana.
So do you remember your first ever gig as an artist?
Siwezi sahau nikiwa Primo Highway Village Inn, hii yenye siku hizi watu wanaita Dondezi.
Mm.
Yeah.
Yes,
Ah, okay.
Walai.
Ah.
there was a big club hapo called Highway Village Inn.
Na uko primo?
Niko Primo, msali nipeleka hiyo show hadi leo ni MC mbigi sana Kisumu, anaitwa MC Mike Meso. MC saizi wa gospel vibaya sana.
Yeah, namjua Meso.
Mm.
Hey, Mike Meso.
Mike Meso I think
Mike Meso was my classmate.
Yeah.
tulikuwa na hiyo church moja Kisumu Pentecostal hapo hivyo.
Yes. Yes, Mike Meso yeye ndo alinishika mkono hivi akaniambia, bro, huwezi kuaga tu kwa shule unapiganga desk. Nataka Sunday tuende jam session.
Primary.
Primary.
Hii uko class?
Hiyo nilikuwa class, I think nilikuwa class, I think 5-4 hapo hivyo.
Where?
Bro, class 5 usha hey.
5-4. Na nakumbuka nikiekea, nakumbuka hiyo nguo nilivaaga.
Walai.
Mm.
Sijui nilivaaga kaunda suit by then nikienda hadithi yangu ya kwanza.
Mi nataka tu utu explainie preparation. So Mike Meso amekuapproach lini?
Nakumbuka
Saturday ama?
Mike Meso ameni approach ukiwa tu shule.
Mm.
Mapema, ameniambia mapema cause I think alikuwa unajua Mike Meso, if nisi blow candle yake, lakini at the end of the
Mm.
Yeah.
day ni story yake.
Yeah.
Yeye amegrow pia na rough patch. He was a street kid, yeah?
Mm.
He had
Mm.
Yeah.
it rough by the way, if you know him.
Mm.
So unajua yeye alikuwa shapata street credibility mapema.
Oh.
Hizi clubs alikuwa shajua.
Mm.
So yeye ndo aliniambia tu tukiona on a normal day tu, on a normal school day tu, I think it was on a Monday, Tuesday.
Yeah.
Ananiambia ati bro, bana tunapiganga tu desk hapa tu ati ati titi titi na rap tu na rap tu. Si bana on Sunday ukipata time, come twende club bana, wewe ni msanii ushike mic.
Where?
Naelewa, ushike mic. Club gani? Si alikuwa anaishi Nyawita yeye at the time. Mimi nilikuwa naishi Car Wash. Akaniambia bro, club fulani inaitwa Highway. Ati Highway Village Inn, si tulikuwa tunaitanga Village Inn.
Mm.
Ati Highway Village Inn naijua. Ah, come on Sunday utanipata kwa gate ya Village Inn. Si hakukuwa na phone bro, utatoa phone wapi na uko Primo?
Bro. Walai.
What?
Preparation venye uliniuliza bro, uko mtaa lazima utafute. Tulibelieve ati kwendaga club lazima ukuwe na kitu ya white kama hiyo nimedunga, ndo zile lights za club zikikupiga una feel uko blue, una glow, una glow ni
Mm. Una glow.
Yeah.
kama uko neon neon, si ndio? Exactly. So preparation ni lazima utafute kitu fulani ya white,
White, eh.
Mm.
hata kama ni bandana ikuwe ni ya white nini nini. Then tukameet wapi? Village Inn.
Mm.
Village Inn kufika pale bro, mi hata sijai record, so sina hata track. The first instrumental I ever recorded with Nihilistic kwangu mpaka nikamaliza Primo ni instrumental ya Chakadema and Pliers. Hii tin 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 tin
Tin, tin,
Uh-huh.
tin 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 tin, na hii ingine ya tin din tin din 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 tin din.
tin, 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 tin. Din, din, din.
Uh-huh.
Ah.
Wasanii wengi hawa, wasanii chipukizi wengi tumeanzia hapo.
Wow.
That is the first instrumental mi niliambianga DJ play for me Chakadema and Pliers.
What?
Na ni Mike Meso ndo aliniambia kwa ile ngoma tunaimbanga shule, ambia DJ akuchezee Chakadema and Pliers.
Bro.
Eh.
That was the journey. My first gig. Siwezi sahau.
Your first gig. So,
Nilitokaga pale na I think 300 bob. Wamama hao walevi walevi walikuwa wananiekea tu.
Oh.
bro, na uko class 5 na wamama washaanza
Yes. Wamama walevi wanapendaga, ya, we ni msanii, lazima uappreciate, alafu we ni mkidi, ndo usi give up, na we ni mlegit.
Si wanaona tu jamaa amepiga. Yeah. Mm.
Same to ka kuna ubo inaonanga kudunga hill camp. Sijui kwa usha
Yeah.
Yeah.
encounter, unamjua?
Boy fulani mdogo hivi. Yes.
Eh, ana rappingi.
Anatembeaga na beat yake na ana rap.
Na beat yake.
Mm.
Yes.
Usha jaribu kumfuatilia at least?
We've had a convo, yeah, we've had a serious convo with him and Gabiro.
Mm.
Tukamwongelesha, tukampea advice because hatujapatana mara moja, hatujapatana mara mbili bro.
Bro, yeah.
Mm.
We know the story, tusha recommendiwa tujaribu kumhelp. We even spoke to the mom, but at the end of the day pia who hears atalearn. Bro, mse aski
Fact.
Mm.
utalearn the hard way sasa. So nafikaga mahali unajiambia I also have my ish to deal with.
Yeah, mi pia lazima nikuwe
Ah, acha
Mm.
na
Mm.
tuachane naye hapo hivyo. So yeah, we've tried.
Mm.
Mi sasa na imagine tu sasa hiyo usiku ulilalaje after kupata 3 so.
Ah, bro, si ni
Uliambia maparo ama?
Hey yo, hey yo, hi.
mother, mom knows.
Uliambia mother?
Mom has been through the journey, even though nilikuwa nasema hawakwago supportive that much because they are African
Yeah.
Bro, wala, yeah, true.
parents, lazima wa rebel kidogo, si ndio?
Yeah.
But mom has been with me through the journey.
Amerip zile vitu ndogo zenye nasemaga usanii imeleta, cause remember bro, si ndo wale wasanii tulianzanga from times za road shows.
Mm.
Kitambo, yeah.
Mm. Mm.
Ukionaga tu gari ya Omo imepark mahali, ati lori ya Omo imepark mahali ama lori ya Cadbury's, wewe ndo usha submit jina yako kwa MC fulani, unaambia MC, ni aje MC Oscar, mazee mimi ni msanii, naitwa hivi na hivi, wakisema wasanii wa perform niite.
Mm. Mm.
We started from that time.
Niite, yeah.
Na bro, unajua utapewa nini?
Oh wow.
Utapewa tu t-shirt.
T-shirt na soda.
Ama utapewa Omo. Bro, hiyo Omo utachukua utapeleka kwenyu,
Mm.
Utapeleka, of course, of course.
utapeleka mother. Mother ataombea, atasema sijui nini nini nini, lakini bro remember it's a blessing.
Mm. At least. Mm. Yeah.
So mother amerip hizo fruits, man.
I think hiyo ndo kitu artist wa sahii na creatives wa sahii wanafaa kulearn. Si lazima mtu akupatie do ndo ionyeshe ni kama amekuappreciate.
Yes.
Mm.
Yes, yes.
Zingine unafanya tu out of goodwill na for
Mm.
Yes.
the love of the art.
Of the art. Yes. True, true.
Mm.
Yeah, so umesema gig yako ya kwanza, the first ever cash ulilipwa ni so tatu tuseme.
Love that, man. Yes, yes.
Yeah.
Ama Meso alilipwa chini ya maji hakukuona macho.
So hata si hapana, hapana. Pale hata singelipwa, hata ungesema ati msanii amelipwa juu unalipiwa uko na nini? Wewe umepewa tu
Mm.
Bro, so umeentertain watu.
opportunity. Ume entertain watu, yes, but remember haukuwa kwa program. Wewe ndo umejiingiza kwa program yao.
Mm.
Hawa wanakuwa tu na family fun day too. They can play, they play music, then the people go back home.
Mm.
If the artists there, maybe watapewa opportunity, but pia at the time walikuwa na watu kama kina SGO, Princess Julie ndo wangeza performingi places kama hizo na wasee wa turn up.
Yeah, true.
So wewe msanii chipukizi mwenye anafanya doba mpya, hii generation yenyu hii mtu atasema ati hapana, hiyo si yetu.
Mm.
Yeah, hiyo si yetu. Hiyo ajaribu si huko kimwa.
Na sasa your biggest gig ever yenye tu ilikuwa mmepanga nyinyi kama nyinyi ilikuwa
Mm.
Tena mi na Monkey
gani?
Mm.
wase wawili, ilikuwa ni cultural day ya African Institute, hii shule moja hii
Mm.
Yeah.
Mm.
intonga IRAD, si ndio? African Institute.
Mm.
Yes, African Institute walitulipa vibaya sana. That is hiyo ndo the first gig mimi nililipwa, nikaona hii ni do tulikuwa tume quantify na ase wame come through.
Mm.
Tulilipwa, it was around tulikuwa tumeongea watupe 20 Gs, wakapingana wakapingana ati sijui nini. June Rapture, hey bro, big up yourself we pia. Wewe ulikuwa mbaya hiyo time. June at the time was the talk of the town. So nakumbuka Prince akituuliza hiyo day, mi na Monkey, ati why should I pay you 20,000?
Mm.
Are you June Rapture?
Hey, bro.
Hey. What?
Monkey anakuwa na kiburi fulani imetusaidiaga itao, akamjibu, we are not June Rapture, in fact we are way better than
Mm.
Better than walai.
June Rapture. But how come sijawahi ona mahali?
Kujiaminia.
Unaulizwa how come sijawahi kuona mahali? Na hiyo time June ashafanya ngoma mpaka na Susumila. Tukaambia Prince, Monkey anaambia Prince ati we sasa leo ndo mtatuona, na we pia ukienda home sasa utajua kuna kwaga na maboys fulani wana existigi.
Mm. Mm.
Bro aliagree kutulipa 20 Gs but shingo upande.
Mm.
Do you know by the time event inaisha tulitoka hapo na I think 40 Gs, cause kulikuwaga na do ilikuwa inafaa ipeanwe kwa bahasha shule yenye imewin, cause si African Institute ni shule bigi but wako na branches za
Mm.
Yeah.
Nakuru, Kisumu, LD.
Mm. Mm.
So as a cultural event wanaekaga zile za the schools will compete the branches will compete amongst themselves,
Mm.
Themselves, yeah.
then we get an overall winner. So in Kisumu apparently ama weirdly enough hawakuwa na representative.
Muka represent.
African Institute ilikuwa na rapa fulani alikuwa anatoka Eldoret, alikuwa mnoma hiyo shule yao, but remember sisi si property ya shule.
Mm.
Hajakuja kwa region.
Yeah.
Amekam, alright. Kufika Kisumu akapiga show. Prince si alikuwa ametuweka zile za we'll just entertain
Mm.
Yeah.
after show imeisha. Prince akaona African Institute ya LD imeng'ara kushinda ya Kisumu,
Hapa naweza rip.
Kasema.
akakuja akatuambia, tafadhali si mnaweza act kama students
Students.
Eh.
wa Kisumu. So ile performance mlikuwa mnafaa mfanye, muifanye kama students wa Kisumu.
Eh.
Bro, we ended up winning ile pesa ya mastude ile yenye ilikuwa inafaa ikuwe ile ya bahasha, na ilikuwa ni 20 Gs. So kutoka tulitoka na 40 Gs.
40. Hii ni mwaka gani? Which year was this?
Iliyo ni 20, juzi hapa 2014, no 2014 13 hapa hivi.
Hiyo si juzi bro.
Hiyo si juzi.
Hiyo ni a decade ago.
Sahii tuko 2025.
Walai, sasa tuko
Si, no, kwani
That's
2025.
tumededi?
11 years ago.
Tumededi?
Bro, lakini naweza imagine hiyo time 40 Gs bro.
Si tuko alive?
Hey, your time 40 Gs was money.
Exactly at the time. At the time. Yes.
So mkaamua we na Monkey, wewe kula yako mbao, mimi nikula yangu mbao.
Yeah. But no, The overall idea that we had, mi na bro tukitembeaga pamoja, remember nikwambia huyu ni msee amekushika mkono,
Mm.
True.
amekwambia lazima tu learn na tu grow pamoja.
Yeah. Mm.
So at the time huyu ni msee anaweza kaa kwambie, "Bro, tumepata saizi 40, tupigie mwili pole na 10, then 30 bro,
Mm.
To invest.
tukue tu mature about it, to invest, tuone tu tunaweza do nini, tunaweza buy nini yenye inaweza tusaidia in terms of kimziki tu,
Mm. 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 Mm.
Yeah.
ama yani tu bora tu tumeinvest in our art tu.
Mm.
So at the end of the day we used some of the money kushughulikia 102 102, yeah, here and there.
Yeah.
Mm.
Napenda vile Monkey at least alikuwa yani mse alikushika
Yeah,
Financial
mkono
he's been there,
management.
kutoka utoto, kutoka sijui wapi tu.
he's been there. Yes. Alisema nitakushikilia bro.
Hey, walai.
You can ask him. Alisema wewe nitakushikilia na nitakuchukua kama my kid brother.
Oh. I think Monkey ndo the next person sasa tutakaa naye hapo.
You should, man. You should. An awesome guy, man.
Like, itabidi tumtafute. So apart from you, your worst ever gig as an artist.
Have I ever had a worst gig really?
Labda kuna ile muli prep and then watu wakutokea ama.
Ama ile yenye ilikupiga ma surprise mingi.
Sidhani kama nimai kuwa nayo. For real, for real, sidhani kama nimai kuwa nayo.
Walai.
Yeah, 'cause event nilijua inaweza flop was my first ever reggae gig. Bro, me, I'm a dancehall stroke reggae artist, not a reggae stroke dancehall artist.
Talk dancehall, yeah.
Mm.
So dancehall comes first. Reggae naweza imba tu once in a while. Shamir is a reggae and dancehall artist,
Dancehall, yeah.
Mm.
so reggae comes first to him.
Mm.
My first ever reggae gig ndo nilijua ita flop. Ilikuwa hapa Lake Basin. When was that?
Mm.
Lake Basin Mall.
2022. No, Lake Basin ni hapa chini, Lake Basin on your way to Kibos. Yes, kuna Lake Basin on your way to
Mm.
Oh, hiyo ground, bro.
Kibos. Hiyo grao hapo Lakers.
Mm. Mm.
Hapo Lakers hiyo ni bigi, waliweka event fulani ya reggae bigi sana.
Hiyo ground, hey, na vile ni kubwa.
A Sound from Nairobi, ilikuwa ni event ya Nairobi. Mi nikaingizwa kwa gig na boys
Mm.
Hey, bro.
wangu, na huyo boys wangu ni msee wa reggae, ni MC2 wa Adoba. Akaniambia, "Niaje bro, kuna show ya Adoba ina come, nimekuweka kwa lineup."
Mm.
Lakini hakuna nini jona inakuaga na mafans ka reggae. Hapo tusidanganyane.
Of course, hapo tusidanganyane bro.
Walai reggae itabeba kila mtu.
Yes, na
Na
Yeah, very, very faithful.
they have fun, na they love fun, bro.
hautaikosa crowd.
Mm.
Yes.
Juna imagine period ya Jambi Kokai, rest in peace to her, bro.
Ah man,
Mm.
Hata ukiona tu gigs zake yenye amepiga Nairobi, yenye amekuja amepiga Luanda ni same, hakuna
true bro. Gonna tu hata maphotos tu. Same thing
Mm.
tofauti,
Mm.
exactly.
crowd tu imetokea.
Yes,
So hiyo siku ukakaa sasa umeamua unaimbia watu reggae.
ilikuwa fiti sana. So remember, lineup yako kwa madoba zako, repertoire yako, hata ujai kuwa na okay, uko na ngoma za reggae ulirekodigi sometime back na
Mm.
Back, yeah.
ujai ziperform mahali,
Hii
Mm.
so ujui reception ya wase itakuwa ni ga exactly.
ndo mara ya kwanza unaitoa.
But your main thing inakuwaga ni dancehall,
True.
Mm.
so hata kaa utaimba reggae mbili, still uko na like more of dancehall songs than.
Stick to what you know.
Mm.
Yes. Kapiga doba kwanza mbili za reggae, but intro bro, remember I told you one thing, intro yetu ilikuwa ni on point right from the moment we started our journey.
Mm.
Yeah.
Manki alikuwa anasemanga, "Bro, ukipanda pale shtua hao wase kwanza na intro," mpaka mse alikuwa analala ajiulize, "Huyu nani anabonga patwa hivyo?"
Mm. Mm. Yeah.
Una capture attention yao
Narudi. Mm.
Yes, so you should watch one of my shows bro.
kwanza.
Mimi intro yangu kwanza itakushow mimi si mse wa hapa, even though mi ni mse wa hapa.
Yeah.
Mm.
First things first, mi ni mse wa hapa, lakini tena mi si wenyu. So intro yangu itakwambia, bro, huyu boys anajua kitu anadu.
Umeanza kutudisown mapema bana.
Yeah.
We ni wetu.
No, ni ukweli, mi ni wenyu, lakini intro nitakwambia, huyu boys si wetu.
Intro ako Jamaica.
Usi wa hapa.
Intro tuko jammed on hapo tu. By my introduction utasema tu boys abahatishi.
Mm.
Piga doba zako mbili, jump to dancehall.
Mm.
Ukiruka kwa dancehall bro, wasee wame nice mbaya sana, huo boys aendelee tu. My first reggae gig. Second reggae gig ilifuatilia tu.
Mm.
Ilikuwa ni when? Last year, Kila B. Ah, boys wangu wa nguvu sana wadoba.
Mm.
Tena show ya Richie Spice. Si mi ndo bro, mimi ndo nilikuwa act hapo hivyo, my friend.
Ooh.
Walai.
Ask around, Black. Black ndo alishowcase na Richie Spice. Show ya Turbulence, who was there?
Ai, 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 ai.
Black.
Ah, okay.
Yes.
I remember show ya Turbulence
Hey, bro.
Yes.
because around that time nilikuwa nimem interview.
Exactly.
Oh, okay.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa hiyo siku.
What?
Now those are reggae shows. Hizo zinakuwaga tricky sana.
Mm. Mm.
But I think hizo ndo ningesema nilipataga issues, but sikuwa na issue at all, my G.
Ulipata issues.
Nilikuwa tu na issues tu kiakili tu zile za watu wa reggae watakuchukua aje.
Kiakili ile tu.
Hasa watakuchukua aje.
Mm.
Basi wa reggae wanakuwaga sijui nini nini, but bro, na sawe ni dancehall stroke reggae artist.
Bro, se wanakuwaga na love yani.
Yeah.
Vibaya sana, my G.
Wanakuanga na love by the
Se bado sijaona Gig yote ya reggae wametoa hata mtu kwa stage ati, "Oh, hey,
Ah, vibaya sana.
Yeah.
Not unless unafanya vitu fulani yenye si reggae.
ishia, hey, ishia."
Hiyo na utashuka.
Mm.
Hiyo hapo utapata tabu mbaya sana.
Hapo bro, hapo utashuka. Lakini as long as the tempo ni ile hivi, tutazikwenda tu.
Ile tu.
So that was my experience, man.
Hey, bana bro, journey yako tu imekuwa interesting sana.
Yes. Yes, sana.
So tunataka kurudi tena tena producing sasa.
Yes.
Mhm.
Umeproduce beat ya kwanza, wakasema hii lazima tu record.
Ndo tunadundia. Yes.
Ehe. So from hiyo hapo sasa journey ikaendelea aje sasa?
From then nikaanzanga tu kugrow polepole na kumake, of course the artists that you're recording, they are the ones that form your main list of clientele. Because bro,
True.
Mm.
ukikama unipate seme saizi hapa hivi na uambiwe this is producer Black, the next time ukinipata, hata kama tuseme niko Nakuru, you know you'll still remember.
Of course.
Yeah.
Ama hata ukienda utanipigia tu bado, "Black, ni aje, tunaweza schedule tena session?"
Yeah.
So the artist that I used to record at the time ndo walikuwa my first clientele base. So hao ndo angeza tupanga maneno wakisema, "Ai, kuna boys fulani anapiganga beats siku hizi Kisumu pale, nini nini."
Mm.
'Cause remember bro, the producers were there.
Mm.
Kulikuwa na mtu kama bana the late Orei Dave wa Starlink Records.
Mm.
Bro, bana, Dave was bad.
Mm.
Yujo huyu mmoja mwenye mnaonaga Sultan, mwenye siku hizi ati ametulia tu, Black Sultan Podapek.
Amerelax.
Mm.
Ah, that guy is serious. I sick for days.
Hatari.
Exactly. So ilikuwa ni a matter of, bro, uko na a little learning opportunity na unafaa una grow tremendously ndo wase wajue there's a new household name.
Mm.
Hapa hivi lazima
Alright,
Mm.
uitambue.
fast forward, nikatoka kwa Monkey 2016. Of course wanasemaga kwa zizi moja hamwezi kuwa vifaru wawili ama hamwezi kuwa
Mm.
Mabingwa hamwezi kuwa mabingwa wawili, yeah.
two bulls. Exactly. So at some point na inabidi una grow bro, una grow na una outgrow place umekaa pia for long.
Mm.
True.
Mm. Mm.
So I had to move, of course respectfully. We had to part ways, not in a bad way, but
Mutually, yeah.
Mutually too.
tulipart ways mutually. And then nikaland on now my first ever recording gig at Black Skipo Records. So kuna kwaga na hii record label tulilaunching in 2016, bigi sana in Kisumu.
Mm.
Hakuna studio imai launchiwa bigi kushinda Black Skipo. Studio zuu kamigi tu ati, ah, kuna studio mpya inaitwa nini, kuna nini, but Black Skipo was launched, officially
Nini? Imefunguliwa na nani?
Yeah.
launched at Imperial. Tuka invite guests, watu walikuja, we had an awesome time. So that was my first ever gig. Now working officially as a music producer, whereby mtu
Producer.
Mm.
akiingia, bro, ni wewe, we ndo ni sound engineering and everything ina fall under
Everything, yeah.
Mm.
wewe.
Mm.
So that was my first gig, na hiyo ndo ilifanya nikagrow hadi place nimefika leo.
Walai.
Yes.
Turudi kidogo. Ukiwa kwa Monkey, eh?
Yes.
Ni artist mgani wa kwanza uliai produce ngoma?
Artist wa kwanza niliwahi mrecord, there was a bongo artist ama Saint, was it St Luke? Kulikuwa kana either a bongo artist from Migori, if I'm not wrong.
Mm.
He used to sing like Diamond, a very talented artist.
Yeah.
Ama there was a Luo trap artist at that time. Ebu bro, imagine a Luo trap artist at that time.
Eh.
Alikuwaga nitwaga Benadi ama St Luke, if I'm not wrong.
Mm. Mm.
Luo Trap.
The Luo trap at the time, bro.
Luo Trap ma 2016, ma
I can only imagine, bana.
Hizo, ma 2014 hizo, nyuma nyuma 2014, ma 2012 hizo.
2014. Eh, yeah, aliona vision.
Ni kitambo sana.
Aliona vision na mbali.
Alikuwa na vision walai mbaya
Kitambo sana.
Mm.
sana.
So that, I think hao ndo wasanii wangu wa kwanza kwanza. And then came the CBK band, place ilikuwa imebeba Apesi,
Apesi, yeah.
Mm.
Kamwana and Alan.
Mm.
Hao niliworkingi on their project ya Rasuhamurwe.
Mm.
Yeah.
Rasuhamurwe was one of my biggest. Rambanya ingena gombo kando.
Ingena. Bro, hiyo hata ndo nilikuwa naambia Kamwana,
That was that.
Mm.
hiyo ngoma ilikuwa
Yes.
Ofiti.
Mimi na Monkey. So beat Black Angel, audio Crazy Monkey.
hatari.
Yes.
Hiyo beat ulitengeneza tu.
Ni mimi tu. And imagine bro, let me acha sasa ni blow my candle to saizi kidogo.
Ah, lazima.
I was learning at the time bana bro. Imagine that was my worst.
Mm.
Hiyo time bana bro ndo nilikuwa na learn.
Ndo ulikuwa unaanza sasa.
And si ati nilikuwa naanza, nishaanza, but bro ndo bado natafutaga njia yani
Eh, bado ulikuwa na make
Uko in your learning curve bado unajaribu ku.
in your learning curve. Saizi yo, bro, saizi mimi nadu kitu najua kitu nadu. Naweza sikia msanii na nikwambie hii ni afro pop.
mm. Mm. Mm.
Ah, hii ni chakacha. Hiyo time unajua msanii angeimba na bado unajifikiria, nimwekee ikue bongo ama ikue bongo zoo kama ikue bongo chakacha,
Hii ikue gani?
Eh,
sijui nimwekee nimconvince ikue reggae at the time. Saizi bro unasikia na wewe unaambia msanii hii ni hii.
unajua. Mm.
Hii itakuwa hii, tutapiga naye style.
Ebu tupeleke kwa journey ukicreate sasa hiyo beat ya Rambanya, because to
Yes.
What's your process?
me actually mi na believe Hiyo ndo beat hiyo ndo ngoma ilitoa wasee nje.
Yeah. Of course.
Kwangu.
Mm. Mm.
They know it.
Kwangu.
Wanajua.
Hata kama wengine wanasema ati ni zero, sijui ni
Ni Siro, they know it.
Uh-huh.
hapana, ni hiyo Rambanya.
Wanajua. Yes. So, I remember Monkey aliambiwa the CBK band were coming to visit because walikuwa na management, walikuwa under
Mm.
Yeah.
management, yeah. So Bovins and Geoffrey Kedogo ali reach out to Monkey, akamwambia watampea visit,
Mm. Yeah.
Mm.
wakam studio. So mi naye Monkey akanipea heads up, akaniambia ni aje bro, wale majamaa watakam, sound yao inakuwaga hivi, mi najua wanaweza taka kuja kwa studio wa record kitu, sound yao inakuwaga ni hivi na hivi na hivi,
Mm.
Yeah.
so tujaribu tu, time uko free, unaweza tu craft tu something tu.
Kitu, yeah.
Mm.
At the end of the day, I saw that ukwe tu na ka beat tu. They can tell you I played them two beats when they visited. Rasu Hamurwe, then there's a second beat. The second beat that I played them, Kolo King Warap ended up recording on it. Huyu Kolo King Warap mmoja huyu.
Bro, walai.
Amka kumekucha, kumepa. I remember that song, a dope song.
Mm.
Iko kwa Crazy Monkey. So I produced two tracks. Mi nilikuwa najua kwa akili yangu hizi ni tracks za CBK Band.
Mm.
So CBK Band pia ndo walituletea Kolo King Warap, Street Breeze.
Kolo, yeah. Hiyo time walikuwa na work na
Walikuwa na work naye sana.
Mm.
So wakikam first visit nikawaplaya ngoma mbili, but Kolo wasn't there. Wakapenda beat ya Rasuhamurwe. Then kurudi day ya pili kurecord Rasuhamurwe, ile time tumechill, watu wako na mind clog, Monkey aka press play ile beat ingine, cause yes, ndiye alikuwa ni engineer, lazima kae hapo.
Mm.
Aka press play beat number 2. Kolo na kelele zake, hey, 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 I love that, I love that.
Rudi.
Pump that shit, man. I love that. We are recording this after this.
Walai.
Rasuhamurwe ilirekodiwa usiku same day, around masaa 3, Kolo akarekod. Tukatoka studio I think morning. Yes.
So hizi beats uli create them in how long? Ilikuchukua how long ku create hizi beats mbili?
Tulipewa time, walikuwa na come in the next two, so ni kama nimeambiwa leo in the next 2 days tutakuwa na wageni.
Mm. Mm.
So see, of course hauna haraka, bro. Beat creation, at the moment tuko tu na idea, cause beat creation ni melody tu.
Mm.
As a producer, mi naanzanga na melody. Me bro, me I don't start my beats na percussion ati kick ama snare ati t t
Mm. Mhm.
Titi, ti.
t t t, nitakuwa locked. Mi naanzanga na melodies.
Mm.
I'm a melodious guy.
Melodies kwanza.
Mi napenda melodies cause bro, melodies is what serenades you.
Mm.
Ukisikia Rambanya, it's not even the kick and the snares.
Mm. It's you.
Hiyo melody ninabambanga wase.
Inakupull, yeah.
Mhm.
Hiyo melody. So me, I start my creation process from the melodies. Once I have the melody, unaweza changing now that hiyo content yako yenye create into anything. A melody can be turned into an Afro pop.
Mm.
The moment you have a melody, unacheza tu sasa percussion za Afro pop, ama unasema, ah, na hii melody acha nicheze groove ya Zouk.
Mhm.
Groove ya Zouk, Zouk si ni bongo?
Mhm.
Remember, bongo is different from Afro pop. So unaweza sema, ah, ama hii acha hii kuwe hip hop. From the melodies you've played, unaweza sema acha nicheze percussion ya hip hop ikuwe ni boom bap, ti ti cha ti te ti te ti.
Mm.
Eh, una decide tu.
Una decide to.
Exactly. But me, I start from the melodies.
Mm.
The moment I have melodies, the beat is almost done.
Yeah. Done. Hey.
Yes.
Do you believe, do you mean I believe 2016 was the best year of CBK?
Yes.
Your time walikuwa na work na wewe ama?
And he always says it. Yeah?
Yeah, 2016,
He always says 2016 is the
Yes.
walai.
best year of CBK.
Yeah.
At that period you're working with them.
Yeah, we
Mm.
For you, hiyo period yote yenye umework na hao watu, ya gani ndo unaweza sema walikuwa wameshikilia ground mbaya?
were working with them. Yeah. Well, remember walishika ground before wakuje kwetu.
Mm.
This is why huwa nasema ukianzanga na wase wa home inakwaga much better, tunaweza sema story yenyu.
Yeah. True.
Yeah.
So hao kuanza na wase wa home. Tuseme tu ukweli bro, hao kuanza na wase wa home. So sisi ile kulalamika kidogo na kuambia management ni aje bana, sisi pia ni wa deadly huku home.
Mm.
Si kwaga mna recordingi tu Nairobi tu,
Wana
Mm.
Nairobi tu.
outsource kila time.
Exactly. Because remember Enosolik video Nairobi.
Yeah.
Mm.
Oh, audio walikuwa na sijui kina Sedo Jegede Nairobi, sijui kina nani
Mm.
Eish.
Nairobi, yeah, Nairobi.
Mm.
So at the time sisi ndo tulikuwa tuna push cards zile za choose any card, ukiangukia ya katikati at least umeangukia Angel na Monkey. So at the time siwezi sema ati walikuja kwetu, walikam kama walikuwa sha build your name, because they came
Already washa build your name.
Mm.
after Siro and all those songs they had done. And then sasa pia venye God do work in mysterious ways,
Mm.
Yeah.
tena tukawapevia tena njia na Rasuhamuro, hiyo ngoma ya Rambanya.
Mm. Mm.
So ni kama tena iliwa propel,
Hey, hiyo na ile wa propel
Mm.
yeah, from one height tena another greater height.
mbaya.
Mm.
Exactly.
Eh, hiyo journey yako ya producing, bro.
I have a question
Yeah.
Shoot.
for those who are always in studios.
Yes.
Does it get to a point where you can't switch it off? Like, what I mean is, kuna hiyo creative process yenye unajipata tu beats zinacheza kwa mind yako, kuna ka song, ka melody, yani hizo
Kwa akili yako ya
Yes.
vitu as a creative zinakusumbua tu.
unalala ukiota tu
Sana.
Yeah,
beat ati
Yes.
zinakusumbua. Is there a point in time yenye you struggle kuizima, like kudisconnect sasa kwa audio, kwa studio kabisa?
Yes. If I can also challenge you na the question, there is this saying wanasemangaje, too much work makes Jack a what?
Jack a dull boy, sijui nini.
A dull boy, sindio?
Yes.
Work without play.
Yeah.
Work without play, sindio?
Yes.
Yeah.
Make Jack a dull boy, yeah? So inamaanisha where as a creative inafaa inafika a point where you can now distinguish between kuna ile, how do we call it?
Work and enjoyment.
Work and enjoyment, whereby na realize if you ukioverwork kesho utakuwa na akili ya kufanya nini, ya kufikiria a new idea.
Yeah.
So inamaanisha leo nafaa nijiambie today nitafika studio ni mix song A, B and then create beat C, meaning I have a plan.
B.
Inamaanisha najua nitaunda tu beat moja, hiyo ni kelele ya beat, alafu ni focus on probably even mixing one song, cause in a day bro huwezi mix songs mbili. Yani hizo ni kelele. Si ati ni kelele msanii anapiga kelele, but bro I'm
Yeah, it's too much. Yeah.
It's too much.
listening to so much, unaelewa?
Yeah.
But tukianzanga to that uprising producer, najua mkianzanga kuna kuwaga na hiyo taki, bro huwezagi toka studio.
Kuna hiyo rush tu yani
Uko
Yes.
unataka tu.
glued.
Si uko very excited man, adrenaline iko huko juu,
Kama wewe the first time uliproduce beat ya kwanza.
unataka tu sasa ulala, mpaka unajiulizaga ati hey, sikuwa najua hii kitu aje, nilikuwa nalala nini? Movie ni ya nini, unaelewa? So when you're growing, of course una mature up kwa art, una mature pia. Nafika point tu so unaanza kusema, let me take a breather now. Anaweza enda place ni nini nikule hewa yangu. Saizi naweza funga studio even for a day. Hakuna traffic saizi, naweza funga studio even for 2 days.
Yeah.
Hakuna traffic for now, naweza travel niende Nairobi nikae hata for a week. It's okay, naweza funga studio for a month. Niambie tu ase,
Wacheni nijitafute tu kwanza.
Exactly. So I think it's just a process too, of which everyone has to go through the process. Ndafike mahali ujiambie tu, it's also too much on my end. Let me take a breather.
Yeah. Yeah.
Another important question. Ni kitu nimenotice with producers sana sana. Ukiangalia kina hata Don Jazzy, who and who. Wanakwanga na shida ya relationship. Most of them are single, not married.
Yes. Yes. Of course, most of us are.
So hiyo unatuambia uko single.
Including yourself, ama?
No, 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 no. Sahi mi siko single.
Sasa hiyo uko single.
Mama anaweza shangaa sana.
Swali now, how do you balance? Venye tu umesema kuna hizo days unaweza funga studio, yes.
Work life, yeah.
But kuna hiyo time, of course, utakuwa kwa studio late hours because you're still cooking things, artists, nini nini.
Yes.
How do you balance that now? Because obviously, mama pia anataka muende dinner, mufanye wana,
Attention bana.
Yes.
yes.
Of course, wanasemagaje, handling women is a tricky factor, si ndio? So hapo tushaingia kwa handling a woman. Actually ananiuliza tu, how do I handle my woman, by the way? So anasemaga it's just a matter of balancing yourself in the sense that before, okay, kwanza before upatane na msee, unafaa ujuage huyu msee anapendaga nini, ama line ya huyu msee ni line ya nini.
True.
For example, unakatia dem na huyo dem maybe ni waitress kwa club.
Yeah.
Bro, unafaa ujiulize anakwaga free days gani, because the same is asked of us. Mimi kuna days si record msanii, siwezi record every day, naelewa? But huyo dem wako mwenye anaworkingi kwa club as a waitress, remember ana work probably Monday ama Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, then anapumzika, anakuja tena anaingia on Saturday na Sunday, naelewa?
Sunday, yeah.
But how do you balance? So hiyo ni swali pia tunaweza uliza msee pale nje, but bado wana balance. Just a matter of before we umkatie, unajiambia huyu dem ni waitress, is it okay na mimi? Mi naweza date dem mwenye ni waitress. Bro, si kuna msee ana date stripper vibaya sana na relationship ina work.
Vizuri sana.
Kuna boys ukimwambia unaweza date stripper anakuambia,
Mbaya sana. Hey, aje,
Aje.
mimi siwezi.
aje.
Same way kuna dem ukimuuliza unaweza date msanii, kwambia wasanii ni wembe. Mi nimenawa, wasanii wembe.
But kuna mdem yeye anaendana na wasanii. So bro,
Mbaya sana.
Ana flow vizuri.
endea msee mwenye anaendana na njia yako, ndio pia ikuwe ni easier yeye kukuwa fan wako number one. Bro, mi uliaga every day to even my artists, make sure huyo mama wa kwako mwenye una doze naye, bro, ndo ni fan wako number one.
Ana support kenye unadu.
Yeah.
Na hezi kuwa fan wako number one kama bro naenda na kuwaga na despise ngoma za Kenya.
Ah, true. Hey.
So inamaanisha wewe pia uko na the wrong energy. So the way to balance hiyo kitu, first things first, get the energy yenye inaendana na energy yako.
Pick the right energy.
Before ukatie mse, unajua spec yako.
True.
Najua tu ni outgoing, huyu anaweza penda usanii.
Plus ukimeet mtu unajua hapa tuna click hapa na ya.
Unajua tu, yes. Hata nipea hard time. Akisikia niko studio, in fact hata they anakwambia kama studio haiko home, because you're also trying to balance home studio na ile na commercial studio.
Yeah.
De unamwambia naenda studio, hata tuseme kwa Monkey, anakwambia tuende. Juu bro anapenda. Kuna ule mwenye atakwambia, ah, saa babe wewe enda tu.
Yeah.
Hiyo kitu hata nimesikia pia sana na ni Kibe.
Wenda tu, wenda tu.
Yes.
Kibe anasemanga msee, saa ile uko single, hiyo ndo time uko the most creative, hiyo ndo peak yako ya creativity.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Lakini ukishapata mtu, but hii pia na pick pia from wewe pia ina depend na ni nani umechukua.
Ko distracted. Yes. Umepata energy gani?
Ni nani?
Yeah
Kuna msee atakupush. Kama mi mama anaweza kuambiaga ati, hey babe, person aleta wewe hujarecord ngoma zako for a while, meaning hadi anajua ati hey babe, na nimekawia kusikia demo.
bro. Umekawia kurelease.
Juu na yeye ndo the first person anamkujaga zile za babe, leo nime nice kwa studio, hebu sikia hii. So atakuuliza, babe, mbona sijasikia kitu mpya? It's been a month. Una realize huu ni a reminder.
Yeah.
Yeah.
Than ukuwe na msee, whether umeimba, whether hujaimba, aya jali.
Ajali. Ukifika home tu ni unashindanga tu kwa studio hata sijui nini nini.
Ndo hiyo. Oh, so ushatoka kuona hawa nini zako?
Hey.
That is the convo we all have.
Anakwambia huku acha pesa ya sapa.
Ndo hiyo sasa. So balancing comes from before uanze kupatana na msee, jua tu hii energy iko right na mimi kweli, cause itakuwa draining at the end of the day. Itakuwa draining kukatiana naye inakuwa tu fiti, but itakudrain huko mbele ukirealize, ai,
Yeah.
Hapo mbele, hey.
sikuwa nimeona hii kitu, ama niliona nikalenga red flag, niliona nikalenga.
Wala.
You saw the red flag, baby.
Exactly, YG.
So I believe when ni producer ume work na acts wa bigi sana both in
Yes.
Yeah.
Kisumu and out of Kisumu.
Yeah.
So niambie, out of those acts ni nani mwenye alikama alikuapproach bro to work ukasema tu hii na hii siwezi nini, hii siwezi acha?
Only one Delo alo Twak Makende, where me Twak Makende, hiyo ngoma ya Twak Makende, you can even check it out, man.
Alo, uliwork na huyu msee? Yeah.
Only one Delo, but aliona mangoma tumefanya na Gabs for long, akasema I think this is also the best person naweza mtafuta to work naye from your region ya huku. So Delo niliwork na Delo.
Hii ni after ametoa chupa kuchupa ama?
Bro, hiyo time sasa Gengeton ime, bro, after Delo amekuwa Delo. After Delo amekuwa Delo, alini approach on IG na tukawork.
Walai.
Yes, na tuliwork, tukafanyia ngoma ya Twak Makende.
Oh, hiyo iko fiti.
Now tuendelee, umeniuliza Delo, kuna mwingine au boys wetu wa Butros. Niko na ngoma na Butros, nimeproducia Butros.
Buti.
Yes, inaitwa Jin kwa Jin Drill. Time sasa drill inaanza kushika bro, that is in 2021. Mimi nimework na Buti in 2021, niko na Doba.
Yeah.
Jin kwa Jin, nitoka Jin kwa Jin.
Walai.
Bro, mimi niko na Doba na Scar.
Hii time yote hao watu wakikuapproach, ya Scowl ni ngoma gani kwanza?
Yes. Inaitwa Sure Bet. Ganji ni Sure Bet. Kandana na Hospital Betika na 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 tiki ni Sure Bet. Niko mpaka na video na Katapila kwa ngoma.
Eh, walai.
So it's a song featuring Scar, Katapila and Otada Boy. Otada Boy is now is my homie.
Yeah.
So he was the connection kwenda Nairobi kupiga story story. Then Scar akakumbuka, ah, Scar pia ni mtu wa Kisumu. Akasema ni aje, let me hit up my Kisumu guy. Kanishtua through Otada Boy, akaniambia ni aje maiji, nimesikia ngoma nimefanyia boys wangu Otada Boy, nataka to do shit.
Yeah.
Kawakia Sure Bet. Yes. Before Scar kuwe Scar, my G bana.
Bro.
Saizi Scar ni Scar.
Lakini sahii ska ni ska.
Na Sure Bet iko na views. Go check it out on YouTube. Hizo vitu zote ziko nje.
Sahii ska, hey bro.
Yes.
Hiyo sahii ni levels walai.
Exactly. But
But at least kwa hiyo journey yao kuna mali ulitokea.
yes.
Na hii time yote walikuwa na kuapproach already ulikuwa na beats zenye unawapea ama wanakuambia bro tuundie?
Tuundie. Cause mimi remember me, kuna kwa na kitu wasanii waambiwa ati sijui approach wasee. Na tena kuna kuwaga na msee tena atakwambia kuwa na worth yako. Usijibebebebe tu kiufala hivyo, kuwa tu na worth yako fulani.
Hivi hivi, yeah.
So you'll realize that out of many producers, Bro, mimi sina YouTube channel ama a platform where I sell beats.
Bro,
Ni
Bro, me
nimekutafuta.
ghost.
I don't sell beats.
Ni ghost.
Nimekutafuta, we ni ghost mbaya sana.
I only have platforms whereby I put out my content. Ukienda iTunes, Spotify, Boomplay, utapata Black Angel.
Utapata.
Bro, nimekutafuta.
Unaget? Utapata Black Angel as an artist, not as a producer. Then utapata kuna msee as a producer kuna platform ya kusell beats kama BeatStars, kuna Beat DJs, kuna Worldwide G Beat something.
Yeah.
So mimi sijaingia huko. I believe, okay, utaingia pale hivyo, very few people, bro, will buy your products.
True.
Tuseme tu ukweli. Very few artists will buy your products. Most of them wata download hizo vitu for free, waende wararue tag yako, my friend, beat ikuwe copy pasted na usikie msanii amerecord na beat yako. So mi discipline yangu iliniambiaga acha ase wanitafute, because mi najua worth yangu na mi ni time bomb, na tick tu na ngoja tu ile time msee anaweza ignite tu hiyo flame kidogo na bro mi nilipuke, ama msee ashike tu trigger tu na mi nilipuke, una get?
Yeah.
So ujiekieki pia pale sana. There are those people whom you can approach respectfully,
Yeah.
Yeah.
but pia kuna zile opportunities you don't chase sana, because those opportunities will come your way, my G.
True.
Yes, so I don't, mi sikuwa natumiaga beats ati bro sikia hii, sikia hii, nini nini. So huyo msanii mwenye amekuapproach ashasikia dogo umefanya msee mwingine, ndo atakwambia, do you have same thing ikuje my way, ama can we create this and this?
Msee sana kuambia haya nimefanyia.
Na mi believe si to create tu from scratch bana. Mbona ni create kitu na mi nilikuwa na emotions zangu alafu nikutumie emotions, labda haziwezi relate.
Yeah.
Mi naweza unda beat kama niko psyched up alafu nikutumie beat na uko psyched up, bro, una demoralize creativity process yangu by kuniambia ati ah bro, hii jani bamba.
Of course. So, hii time yote ukicreatia wase beats, as in uko in contact nao, constant contact, ama anakuexplainia tu kitu anataka and then wewe una deliver?
Yes. My creative process ya kuundanga beat inaanzanga na chorus, because mi na believing, bro, ngoma ni chorus.
True.
And that's why hiyo chorus ujiripitigi over and over and
Over and
Yeah, a lot of times.
over.
over and over, yeah.
Hiyo ndo the, hiyo wanasemangaje, hiyo ndo the most what part kwa ngoma, hiyo ndo part msanii anaweza rudiaga.
Yeah.
Chorus imejirudia times two, asina ngori, si ndio?
The sing along.
The sing along part.
Yeah.
Now muundanga beat tu na chorus. That's why nitaambia tu msanii, we niimbie tu chorus.
Mtumie tu chorus, yeah.
Ukishaniimbia, niimbie tu chorus. If he's there, he'll just sing the chorus, you make the beat, is part of the creative process, anaona venye naanza. Kama ni msee anatoka mbali, bro, saizi technology imemake it easy. Hakuna haja bro utoke all the way from Busia tunataka kuwork na Angel, tunaenda kutafuta Angel one on one. Send me your voice note, yo nini yako, and then we'll discuss, because unajua safari yako ya usanii inaelekea wapi, na unajua hii ngoma time nilikuwa naiandika nikiangalia ile ngoma ya Diamond ilinibamba, ama ile ngoma ya Yemi ilinibamba.
Yeah.
So unaweza ambianga tu producers a reference, ile ngoma ya Yemi ndo nilidraw inspirations from. So ukiniundia hii ngoma, please hebu sikia yako ile ngoma ya Yemi, utapata elements zenye
Yeah, weka hii in mind.
Hiyo vibe.
zinaendana na hii ngoma yangu. So unapata bro amekufungulia the creative process. Wewe unakaa chini unasikia na unasikia nini yake pia, na unaweza make pia reference na other stuffs out here, because remember hakuna mziki mpya. Ati hiyo string unadhani umecheza mpya, ati Angel ni mnoma amepiga piga string fulani. Bro, hiyo string ilipigwa.
Nothing new under the sun.
Hiyo string ilipigwa. Tetema kama Estukiza, nadhani yeye ilikuwa ni mdeadly kwa ngoma ya Tetema. Bro, hiyo tulisikianga kwa beat ya Olamide. Motibano ni eleve, obiti.
By the way.
Hakuna kitu mpya.
So kuna wase tu who sample tu beats zenye zina True.
Yes, yeah, sampling is allowed in music, yes, as long as you don't copy paste.
Paste, yeah.
Because bro, remember pia playing what somebody has played ni noma.
Bro.
That's why it's called sampling. Ni noma. Yani ndio ucheze tu kitu msee amecheza, inakuwa ni deadly. Juu bro, wewe hujui alicheza element gani, haujui. So that is part of my creative process. Mutakaka tu chorus peke yake tu. So the rest can sort itself out. Verse tunaweza panganga tu.
Huko mbele mkisonga.
Yes.
So how do you work when it comes to royalty? For example, mi ni msanii, nimekuja kwako, umenipea beat.
Yes.
So umenipatia beat, mi nimetoa ngoma. Ngoma ime hit mbaya sana.
Imehit kuhit.
Yes.
Ni kama ile story ya Dyna Codes, wakita, when you take it down, ni chape chape, kulikuwa na hiyo push and pull.
Set it. Yes. Yeah.
So how do you work? Do you just sell off the beat ama unaambia artist, bro, hii ngoma ikitoka mi ndo percentage nitachukua ama?
Nowadays, distribution has made it easier for us. And before distribution, kuna kuwaga na the first basic contract yenye mnaweza sainigi, of which is just a simple split sheet. Wasanii wengi hawajui split sheet, but wanasikia split sheet na wana assume a basic split sheet tu.
Wanaisikia, yeah.
Imebeba tu jina ya entities wenye wako involved. It's just, bro, ni sheet tu moja tu. Hiyo sheet moja inasema venye tutafanya nini, tuna own patent to the songs.
Yeah.
Remember one thing, nataka leo nifunza wasanii. Producer na nakwanga ni copyright owner number one.
Oh.
Before the artist.
Bro, hiyo mziki sio yako wa kwanza.
Si yako.
Mimi producer ni mziki yangu wa kwanza. Ndio maana ngoma ikileak wanatafutanga msanii. Wanatafutaga nani?
Producer.
Producer ndo alinipea beat.
Producer, ngoma yangu fulani nimesikia sijui mahali, beat yangu fulani, wanatafutaga producer.
Yeah. True.
Bro, I own, mi ndo number one patent copyright owner wa hiyo project. Then msanii ndo ana follow. So now what we do nowadays, we sign a simple split sheet. Ama kama msanii ameregister na distribution, mtu kama mimi nimeregister na distribution agency, eh? Niko na 1RPM, natumia DistroKid, natumia What Tunes, TSG Tunes, there's something called something Tunes. Those are distribution outlets. So when you sign, before ngoma yako iende pale nje, in fact the distributor ndo atakuprompt, atakutumia tu a prompting message zile za msanii ana own percentage ngapi ya hii kitu, we kama producer una own percentage ngapi ya hii kitu. In the event that kuna songwriter tu mwenye aliandika hiyo song, wachana na msanii mwenye ameimba, hiyo songwriter ana own percentage ngapi hapo?
Yeah. This.
So before hiyo ngoma itoke Boomplay, because remember the distributor anaipeleka kwa those distribution platforms, ndio? Before ifike kwa hizo ma platforms, distributor already ana make sure hakuna dispute, because pia unampea time ya kuapprove hii kazi yako. So we una sign and everything, nini nini, then you send it for distribution. You give them something like 14 days. Hiyo 14 days au pia wana take their time, wanafanya research on the artist mentioned, because remember umeweka jina ya msanii na venye anapatikana.
Yeah.
They go around, do their research, wanaangalia kama kunaweza kuwa na any dispute.
Yeah.
Kama kuna dispute, ngoma inareleasiwa. Bro, utawaisikia ati ya najua ile ngoma yangu imehit na maze producer amekalia percentage yangu zi. You will automatically get those royalties, cause hadi hapo kwa distribution unaulizwa, pesa ikitoka, hata kama ni bob, inatumwa kwa account gani?
Unataka mgae ngapi?
So that is how nowadays we easily solve hizo disputes za, "Oh, unajua nilisikia sijui nini yangu sijui wapi, oh, sijui that is why it's also easier working na msanii mwenye hajakuja tu na cash. Naweza come na msign tu split sheet, cause bro, ngoma haiwezi blow leo. 10 years later ni ulikam ukanilipa tu 10,000, but bro, imagine 10 years later that song is making
Inaweza blow.
Hiyo story ya split sheet,
billions. How do I approach that artist 10 years later kumwambia ati, "Bro,
bro.
By the way.
mazee, ile ngoma yetu,
Juu hiyo period ya kitambo ulikuwa unaenda tu producer unampatia thao 5, anakupea beat.
how much?" Sawa sawa
Ngoma ikiblow up, bro, ndo sasa producer anaanza kulia, hey,
Ni wewe.
boss,
hey, sasa umekula tu.
ndo hiyo
Same to story ya nani, Nyash, ilikuwa Nyash na nani?
Nyash na Sedo.
Yeah.
Yeah, so split sheet, bro, just sign a split sheet.
Hiyo tu. Hey, bro bana.
Hata kama ana nini, ana kitu, mpige tu na split sheet, umemtie down. In fact, wewe sasa kama producer, it's even easier for you juu imagine kama mtu anakufanyia the hard work na wewe una reap. So unafanya tu mguu hivi tu, anaenda anatia tu bidii huko nje, ngoma siku moja inajipa, bro, juu inajipaga.
Unasema tu producer mbaya sana.
Nani anajuaga
Yeah.
Hakuna.
ya mbele?
Hakuna.
Hakunaga. Mi si God, mi siwezi sema ati bro wewe huwezi blow. Yes, so wewe soon enough unapata huyo boys njia imefunguka maiji. Hata usisumbuane naye, automatically unapataga tu royalties zako zinakukujiaga umeka, and then it is sent per month. Mtu kama mimi, my Boomplay royalties, they come per month, but the only way for me to access my cash ni at the end of the year.
Ish.
But royalties zina come per month, bro.
Per month.
Hata kama umeunda sumuni, Spotify itakutumia, itakwambia, kwa ile song yenyu yenye ulikuwa nini na nani, ile collab yenyu,
Ni hivi.
Hiyo ndo imekam.
ndo hii imecome. Easier.
Ish, wala.
Yes.
So kwa producing pia mnakuanga na makolabos ama yenyu?
Yeah, of course there is
Oh. Wewe ushai collabo na nani kwa hiyo?
maproducer wengi sana, wengi sana. Start na huyo mwenye nimemention for long, Crazy Monkey.
Crazy Monkey.
Monkey, eh?
Sultan, from our region, Black Sultan, that is Yujo. Mi nimemjua from time tulikuwa tunamuita Yujo C.
Yeah.
Nimework na Ricky D, is also a good producer from huku. Nimework na Sound Check, hii Sound Check moja, the legendary studio hiyo moja. Nimework tena na Ken mwenye alikuwa Sound Check. From hapo tunaenda sasa Ares, Ares boy wangu.
Umewaka na RS?
Sasa bro, utawakije na Scar bila kuwork na Ares?
Bila RS. Ndo walai.
Utawakije na Scar bila Ares?
RS anapiga masample zingine wazimu.
Yes. Sedo, huu Sedo wetu mmoja. Sedo nime cross work na yeye kwa project ya Kamwana, haijareleasiwa bado.
Sedo.
Tume keep it on the low key.
We're waiting.
Tunangoja. Wamesema hiyo
Tunangoja tu.
Try keep it on the low key.
tungoje.
Tuko na project naye. So maproducer ni wengi. Ni mention tena nani mwenye naweza sahau?
Visita akiwa time alikuwa Grandpa ikiwa Olympic Estate. Yes. Niliwork naye. Jili mwenye alikuwa nini, mwenye alikuwa pia hapo hivyo after Visita, niliwork naye. If you remember Mike Black and the Herbalist, do you know those producers? Mwenye aliproduce Data. Ni kweli kwako mimi nimedata.
Nimedata kwako,
We.
Walikuwa producers wawili, Mike Black and the Herbalist.
nimedata data.
Niliwork nao courtesy of Monkey pia. So we've worked with guys, my G. We've worked with guys.
Eh, bro, walai. Oh monkey itabidi tumtafute bana.
Yes. You have to, man.
Oh msee, eish.
You have to. No, tumpe tu flower zake tu.
Tampigia simu.
Flowers muhimu.
Tumpe tu flower zake tu mapema mapema, man.
There's something you said as we're talking about Monkey. There's something you said before we started rolling that most producers wanakuwa
Wameshrink. Oh, I think ni stress ya artist.
No shades, man.
Lazima ikuwe stress ya artist.
Bana. Bro.
Juu pressure, bro.
It's draining, man. It's draining. No, but pia naulizaga, utanona saa ngapi na unafikiria on how your sound can be different from how it was the previous day?
True.
Because remember, bro, staki nikuwe the same venye nilikuwa tu jana, na naongelea literally jana ya jana.
Jana ya.
Sound yangu ya jana ifai kuwa the same ya leo, because remember pia the dose that you are using, upgrades ina happen daily, kama Android version venye ina change. So mbona wewe ubaki kwa Android version 10 na kuna msee ashafika sijui kwa Android version sijui 14 15, bro?
Umestick tu.
Mbona?
Eh, hiyo haiwezi wake hivyo.
But so inamaanisha akili yako every fucking time iko zile za ni
What's next?
Imekwama tu.
What's next?
and what next, what next? So tuko worried, and then you're worried about how I'll package my artist akuwe na a better platform akienda pale nje, mazee, jamaa si feel demoralized, jamaa sikuwe na low self esteem.
Yeah.
So you're the one who is worked up on behalf of those guys.
Bro, mnafaa kulipwa mingi juu kazi mnaweka, man.
Sana, man. Do they know that? They know that.
Nyi mnaka wewe ndo una manage artist,
It's a lot of work.
Yes,
wewe ndo therapist wake.
Yeah. Wendo umeunda beat,
everything, man. Mi ndo nakufunza
Yeah,
una
hadi kuimba.
bro, wacha
master,
Najua unajua kuimba.
hata beat.
unamwambia hii key, this key.
Ngoma isipo hit ni producer wangu wa kufanya kazi.
Yes, that is it.
Nacheki. So you mnabeba mob sana.
So we go through a lot, man. We go through a lot.
Yeah, so we really appreciate your journey. Nimeona ma producer wameanza kutuambia time, time, time.
Yeah, I know, I know.
Unajua se pia kuna venye nini. Lakini this space is open.
Yes,
Anytime juu hii ndo tumeanza.
ndo tumeanza.
Bado kuna vitu mob sana hatuja discuss.
Ah,
Juu hii producing journey yako kuna venye kuna challenges umepitia na artists, kuna vitu zingine pia, there's a lot.
nice, nice.
Hiyo tu ndo kitu naweza sema.
Yes, yeah,
So for us we really appreciate juu
appreciate as well.
Yeah.
tumekupigia tu kasema, bro, kani kitu tunaweza fanya leo, wacha tufanye leo, kesho kitu gani?
To do leo kuna kuprocrastinate ya nini bana?
Yeah. And tuna appreciate umekaa umetupatia time yako, wase at least audience wame get to hear kitu walikuwa wanataka
Yes, thanks for having me too.
At least we've seen your face.
kusikia. Until next time, wase.
Till next time.